Kwanza ni maelekezo ya Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, Bwana Alphayo Kidata, kuhakikisha kwamba elimu ya kodi inawafikia Watanzania wote, lakini pia engagement ya mamlaka na wanahabari, kwa sababu tunaamini kwamba na kamishna anaamini kwamba wanahabari ni njia muhimu ya kufikisha ujumbe kwa wananchi, na wanahabari wa kimtandao, wa kwenye mitandao. Unapozungumzia mitandao ya kijamii unaizungumzia dunia. Dunia imekuwa kijiji kwa sababu ya maendeleo ya teknolojia ya habari. Kwa hiyo ukitaka jambo lako, ukitaka Tanzania, tunazungumzia urahisi wa kufanya biashara, mazingira mazuri ambayo ya ulipaji wa kodi, mifumo iliyowezeshwa katika kulipa kodi. Ukiyazungumzia haya na kuyapeleka duniani, huwezi kukwepa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo unafanyaje? Ni kuwa engage wanahabari wanaofanya shughuli za habari kwenye mitandao ya kijamii, na hivyo ndio tukaona ni muhimu. Kamishna mkuu akaona kwa maelekezo yake kwamba tukae na wanahabari wa mitandao ya kijamii ili kuweza kuwa capacitate, ili kuweza kuwapa elimu ya mambo kadha wa kadha ya habari. Kwa mfano, katika kipindi hiki wanahabari wa kwenye mitandao watajua kuhusiana na digital taxation, kwa maana ulipaji wa kodi wa kwenye mitandao ile ambayo haina ukazi hapa Tanzania, kwa maana inafanya biashara na Watanzania lakini haina makazi maalum Tanzania, kwa maana haina physical address Tanzania, ambayo tayari sheria ipo na tayari imeanza kutekelezwa na mamlaka imeanza kukusanya mapato kwa niaba ya serikali. Lakini pia mambo kadha wa kadha ya labda ya customs au kwa maana ya forodha, mambo ya EFD kwa maana ya zile receipt za kielektroniki, kujua masuala ya ETS, zile stamp zinazowekwa kwenye bidhaa na vinywaji mbalimbali. Wanahabari wa kwenye mitandao wakijua, inakuwa ni rahisi sana kufikisha huu ujumbe kwa Watanzania. Kwa sababu kila Mtanzania asilimia kubwa wana simu za mkononi na kila wakati wanakutana na habari, na watu wanaokutana nao kwa urahisi zaidi au kwa mapema zaidi ni wana. Tukaona ni muhimu na engage na wanahabari wengine kwa maana ya mainstream media. Jukwaa la wahariri tulikuwa nao Dodoma, na tutaendelea kuengage na wanahabari wa mitandaoni kwa kadri siku zinavyokwenda. Mwezi wa 7 tutakuwa na mabadiliko ya sheria ya fedha. Inawezekana kabisa tena tukawa na forum kama hii, na tutakuwa na utaratibu wa kukutana na wanahabari wa mitandaoni mara kwa mara ili kuweza kujenga jamii ina utamaduni wa kulipa kodi ikiwa inaelewa kwa nini inalipa kodi. Tunapozungumzia kodi tunazungumzia maendeleo ya nchi. Tunazungumzia miradi ya maendeleo ya nchi haiwezi kutekelezwa kama watu hawajalipa kodi. Kwa hiyo tunataka kujenga culture, utamaduni wa Watanzania kulipa kodi kwa hiari. Hiyo ndio dhumuni kubwa. Naam. Kuna swali eh? Utaratibu wa kufuatilia mtu analipa bila shuruti. Moja, kwa mfano, changamoto kubwa tulionayo kwenye EFD, kwenye utoaji wa risiti za kielektroniki, biashara, ili kuona kama anajiridhisha. Lakini tuna program inaitwa mlango kwa mlango au door to door campaign, ambayo hii tunaenda duka baada ya duka, na hii lengo lake ni kutaka kwanza kumsikiliza mteja, lakini pia kugundua mteja ana changamoto gani, lakini kugundua kwamba inawezekana mlipa kodi kuna vitu haviendi sawa. Kwa hiyo hapa tuna maalum mazingira mazuri ya watu kulipa kodi kwa hiari na hapo bila kuvunja sheria. Watumishi wetu wa Mamlaka ya Mapato Fanya kazi zao uadilifu, heshima kwa mlipa kodi. Zingatia.
Moja la mwisho, samahani.
Karibu.
Mkurugenzi, umezungumzia kuongezeka kwa mapato.
Ndio.
Nataka nijue ni sababu gani au ni mbinu gani mmetumia hayo mapato kuongezeka.
Asante. Imeongeza kwa kiwango kikubwa makusanyo ya mapato kutoka trilioni 18 kwa mwaka 2020-2021 mpaka trilioni 24 2022-2023. Haya mafanikio yamechagizwa na vitu vingi sana. Moja ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba wananchi au walipa kodi wanalipa kodi kwa hiari. Na katika kufanya hivyo nguvu iliongezeka katika utoaji wa elimu. Kwa hiyo utoaji wa elimu na uelewa kwa wananchi kwa maana ya walipa kodi. Lakini pia Mamlaka ya Mapato imeimarisha mifumo ya ukusanyaji wa mapato. Imerahisishwa. Mambo mengi yanafanyika kwenye mifumo badala ya ukusanyaji wa kawaida, kwa ambayo ilikuwa inaweza kutumia muda mrefu kukusanya mapato. Kwa hiyo katika mazingira ya namna hii yote yamechagiza ongezeko la ulipaji wa kodi. Watu wamekuwa na uhiari wa kulipa kodi. Ukwepaji wa mapato umepungua kwa kiwango kikubwa sana. Na sema tutakapofika mwakani mwezi wa 8 ambapo tutaanza phase ya kwanza ya kutumia mfumo wa IDRAS, maana yake utapunguza kwa kiwango kikubwa sana ukwepaji wa mapato ya serikali.
Swali la mwisho. Tuzungumzie kuhusiana na DST, utekelezaji wake Digital Service Tax, kwamba kuna baadhi umekuwa wa haraka sana kuwa na kukali kuweza kujadili toza kodi kwenye digital services.
DST.
Hili unalizungumziaje?
Chelewa. Taxation sisi tumechelewa. Kwa hiyo na utaona kwa sababu ya engagement nzuri, nilisema 2022 wakati bunge limepitisha sheria hii ya kutoza kodi kwenye digital platforms. Mwaka wa kwanza engagement kwa sababu ilikuwa ndogo, tulikusanya takriban approximately trilioni 1, lakini kuanzia mwaka jana mpaka mwezi wa 7 mpaka Februari tumekusanya trilioni 11, jumla ni kama trilioni 12. Kwa hiyo utaona increment imetokana na engagement kuwa nzuri. Unaona Meta wanakuja wenyewe, Google wanalipa na mitandao mingine mbalimbali. Bado kuna ambao wanafanya biashara kwenye mitandao lakini hawana physical address, ambao tunaendelea na usajili wao na tunaendelea kuwatambua. Kwa hiyo kimsingi ukiangalia digital platform imeanza siku nyingi, sio mwaka jana au mwaka juzi, lakini sisi tumeanza kutekeleza hii sheria mwaka juzi, mwaka 2022. Kwa hiyo ni tumechelewa. Tumeanza mapema. No, tumechelewa kimsingi. Kwa hiyo nadhani tutaendelea kutoa elimu na tutaendelea kukusanya kodi ya serikali kwa uaminifu na vizuri zaidi. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.